Mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Machoni pangu meza imepambwa, wanatazama adui zangu. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Malishoni mwa majani mabichi, ananitunza nikiwa naye. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Pita katikati ya wanakwaya. Sherehe ya kuwapongeza wanajubilei, mapadri na watawa katika jimbo la Musoma kwa mwaka huu wa 2023. Mhashamu Baba Askofu Mikaeli Msonganzila amependa adhimisho hili lifanyike hapa Kiabakari katika kituo cha hija, na Baba Askofu wetu ametoa ruhusa na agizo kwamba kila hija kubwa inapofanyika, hija ya makundi, basi lango la huruma lifunguliwe ili waamini wapate rehema kamili. Basi nitaongoza zile sala na kiongoza ibada mheshimiwa sana Vika General Padri Julius Ogola atafungua rasmi lango la huruma na ataongoza zile sala za kupata rehema kamili. Sote tufaidike na neema hiyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Fungukeni enyi malango ya haki, tutaingia na kumtukuza Bwana. Fungua chini, ngoja.
Tuliokusanyika hapa leo hii, karibuni sana katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanajubilei wetu wa jimbo la Musoma, mapadri na watawa ambao naadhimisha miaka 25, miaka 40, miaka 50 na miaka 60. Tumekutanika hapa ili kuwatia moyo na kuombea kwa Mwenyezi Mungu wadumu katika utumishi huo ambao Mungu aliwaitia. Nao si wengine bali ni Padre Aloysius Ndirianurwa Rimo AJ, miaka 25. Naomba asimame tumpongeze kwa makofi. Asante, karibu. Na mwingine ni Sister Josephina Nikas, shirika la Hisa, miaka 25, huyo hapo. Sister Rose Alois Isa, miaka 25.
Sister Sekta Stefano Isa miaka 25. Sister Praxeda Kagaruki Isa miaka 25. Sister Martha Kim, shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo miaka 25. Sister Valentina Filipo Isa miaka 40. Sister Valeria Bazil Isa miaka 40. Sister Josephina Cipriano Isa miaka 40. Sister Maria Goretti OSS miaka 40. Sister Martha Vincent Mafimbo Ivrea Sisters miaka 40. Sister Rosalia Mungao OSS miaka 50. Sister Rita Mary Sub Sisters miaka 50. Na Sister Dolores Nyambosa Isa miaka 60. Ndugu zangu, hao ndio waliotukusanyisha hapa leo. Tuendelee kuwaombea kwa pamoja, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele.
Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Katika kitabu cha Wafalme. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema: Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 5 aya ya 18 hadi ya 20. Yesu alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, wahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo magani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo tumefika sote parokiani Kiabakari, parokia ya Huruma ya Mungu. Tumefika kwa lengo la kumshukuru Mungu. Kuna wanajubilei wanamshukuru Mungu, na sisi tusiokuwa wanajubilei tunamshukuru Mungu. Wanajubilei wanafika kumwambia Mungu asante, lakini pia na kumwambia matendo makuu yaliyowatokea katika safari yao hiyo ya maisha hadi wakafika miaka 25, miaka 40, miaka 50 na miaka 60. Leo hii tuna wanajubilei. Ninajua akina Mwanzi rafiki yangu anaweza kuuliza, padri, mbona padri amesoma hapa kwamba kuna wanajubilei ya miaka 25? Mbona kuna wanajubilei wa miaka 40? Mbona kuna wanajubilei wa miaka 60? Wakati inaongelewa, Biblia inaongelea mwaka wa 50. Hawa jubilei ya hawa imekujaje? Kwa nchi mbalimbali mwaka wa 25 waliupa nafasi ya kufanya jubilei. Mwaka wa 25 nchi mbalimbali tofauti na Wayahudi. Mwaka wa 50 waliupa pia jubilei. Na jubilei nyingine ilifanyika mwaka wa 75. Na jubilei nyingine ya miaka 100. Hizi ni jubilei zinazofahamika katika mataifa mbalimbali tofauti na Wayahudi. Sisi katika jimbo la Musoma ni tofauti. Sisi tuna jubilei ya miaka 25, tuna jubilei ya miaka 40, tuna jubilei ya miaka 50, tuna jubilei ya miaka 60, tuna jubilei ya miaka 75 na tuna jubilei ya miaka 100. Inawezekana tukawa pia na ya miaka 120. Sasa 120 si rahisi wengi kufika. 125 si rahisi wengi kufika. Labda mimi Nyawema nitafika. Lakini naamini si rahisi kufika miaka 125. Na kama ni mtu na miaka 125, nadhani unawapa watu wengine msalaba wa kukubeba, wa kuhangaika na wewe. Ndio maana Mungu anaona ni afadhali watu wapungue kwenye miaka ya 70, 80. Ameshafanya jubilei miaka 75, basi apumzike. Kumbe leo sisi katika jimbo letu la Musoma, kwa nini tulifika kuanza kufanya jubilei ya miaka 40, miaka 50, miaka 60? Kanisa la Musoma lilifika hapo kwa sababu wakati fulani si rahisi.
Kule tunakotegemea. Kumbe tukijitambua kwamba mfano mtu kuwa padri, wengi tumekuwa tunakuwa mapadri tuna miaka 30 na kuendelea. Sasa kama umekuwa padri una miaka 30, kuja kufanya miaka 50 utakuwa na miaka 80, ambayo pia ukiichukua si rahisi kufika. Mzee wetu Padre Laurenti Magesa alienda alipita kidogo miaka 80. Si wengi wanafika. Ndio maana ni afadhali huyu mtu umfanyie sherehe kwa miaka 40, hujui kama 50 atafika. Kumbe leo ndugu zangu, tumefika kufanya sherehe, tumefika kufanya jubilei. Lakini ana mwaka mmoja anasema na mimi nafanya jubilei. Kwenye maandiko haipo. Miaka 10 nafanya jubilei haipo. Walau 25 ipo. Lakini sasa hii nyingine pia si kwamba kanisa la Musoma linakataa kwamba usifanye jubilei una siku 2 ya upadre. Haikatai. Au siku 2 ya usista, haikatai. Inakuruhusu wewe mwenyewe ufanye. Wewe mwenyewe ufanye. Na ndiyo maana ile ya wewe mwenyewe ufanye ya miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3, miaka 30. Kama mimi sasa sijui ni 32. Nikipenda nafanya mimi mwenyewe, nafanya mimi mwenyewe, naalika mimi mwenyewe. Lakini kama kanisa jimbo la Musoma na tukakutana wote hivi, hatukutani kwa ajili ya hiyo. Hiyo ni ya kwako. Na bahati nzuri huwa tunatumia neno zuri. Hatuiti jubilei, tunaita anniversary, kumbukumbu. Ndugu zangu, tunapofanya leo jubilei ya hawa, lengo letu kubwa kufika humu ndani ni kuwaombea baraka za Mungu ili kusudi waendelee kufanya utume wao vizuri katika mazingira yenye changamoto. Jubilei wako 16, tuwaombee ili wawe na hekima katika utendaji ndani ya maisha ya utumishi wao kama watawa na kama mapadri.
Tunamwombea Baba Mtakatifu, Mungu amjalie afya ya mwili na roho, hekima na busara na neema za Mwenyezi Mungu, ili aongoze kundi lake kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ee Bwana, twakuomba.
Tunaiombea parokia hii ya Kiabakari ambayo ni kituo cha hija ya huruma ya Mungu. Iendelee kuwasaidia wahujaji wote kumkaribia Mungu mwingi wa huruma. Ee Bwana, twakuomba.
Tunawaombea wachungaji wetu wakuu. Kwanza tunamwombea hayati askofu wetu Justin Sanga aliyetabaruku kanisa hili kama kituo cha hija ya huruma ya Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni na atuombee sisi. Akimwombea mchungaji wetu Baba Askofu Mikaeli Msonganzila afya ya mwili na roho. E Bwana, twakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya wito wetu wa kitawa na kwa ulinzi wako katika utumishi huu. Tunakuomba msamaha kwa wakati tulienda kinyume na mapenzi yako, na tunakuomba neema za kudumu katika wito huu. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, tunawaombea vijana wote. Mungu Roho Mtakatifu awasaidie kutambua miito yao na kuitikia kadiri ya mapenzi yako. Ee Bwana.
E Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya wazazi wetu waliotulea katika Kristo na kutusaidia na kukubali kuitikia wito huu. Kwa waliotutangulia, tunawaombea pumziko la milele, na kwa walio hai tunawaombea baraka na ulinzi wako. E Bwana, twakuomba.
Tunawaombea marehemu wote, hasa watawa na mapadri wote waliotutangulia. Uwapokee katika makao yako ya milele, e Bwana.
Kimbilio na nguvu yetu, asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili haya tuliyoomba kwa imani tuyapate kweli.
Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji ulizotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Wetu kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Ndugu zangu wapendwa, tutakiane amani ya Kristo.
Atakabidhiwa Sister Yosefina Nikas wa shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 25. Hati ya tatu, Sister Rose Alois wa shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 25. Hati ya nne atakabidhiwa Sister Concheta Stefano, shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 25. Hati ya tano atakabidhiwa Sister Praxeda Kagaruki, shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 25. Hati ya sita atakabidhiwa Sister Martha Kim, shirika la Mtakatifu Vincenti wa Paulo. Wa Mtakatifu Vincenti wa Paulo. Bila shaka ni mabinti wa upendo, Mtakatifu Vincenti wa Paulo. Kwa niaba ni Sister Valentina Filipo, Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 40. Ni Sister Valeria Basili, Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 40. Valeria Basili kwa niaba. Afuate Sister Josefina Spriani, Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 40. Afuate Sister Maria Goretti, kazi ya Roho Mtakatifu, miaka 40. Atafuatiwa na Sister Martha Vincent Mafimbo, Ivrea, miaka 40. Atafuatiwa na Sister Rosalia Mngao, kazi ya Roho Mtakatifu, miaka 50. Atafuatiwa na Sister Rita Mary, shirika la Maabudio ya Sakramenti Takatifu, miaka 50. Na hatimaye Sister Dorores Nyambosa, Moyo Safi wa Maria Afrika, miaka 60. Huyu ananichukulia.
Malezi na baraka kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Maparoko wote na wasimamizi wa parokia tayari mmekwisha agizwa kwamba mpange tarehe za kuzindua jubilei hiyo katika parokia zetu. Kumbe kila paroko tunaomba ujulishe idara ya uchungaji jimbo tarehe utakayokuwa umepanga kuzindua. Baada ya kuzindua, basi maadhimisho mengine utaendelea nayo kadiri ya taratibu na dodoso zingine kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania basi zitawafikia kila mmoja kwa wakati wake, lakini uzinduzi ni muhimu sana kila parokia. Basi paroko pange ni lini utazindua jubilei hii muhimu kwa ajili ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.